Bwana wabariki. Leo tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe Usaa, kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania, kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana Mungu mashuhuri, Yesu yule wa zama zote, yule Roho Eloi, yule ambaye hawezi kubadilika, leo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2025 anatoa nabii za dunia kwa ajili ya anwani maalum ya maonyo kuelekea siku za mwisho kabla kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Unabii wa kwanza kama series namba 1. Bwana asema hivi: kuelekea siku hizi za mwisho, dola la Urusi litainuka duniani na kuchukua udhibiti wa dunia. Litainuka na mifumo mikuu minne. Mfumo wa kwanza utakuwa ni mfumo wa kijasusi au mfumo wa kijeshi. Mfumo wa pili utakuwa ni mfumo wa kiuchumi. Mfumo wa tatu utakuwa ni mfumo wa kidini, na mfumo wa nne utakuwa ni mfumo wa kisiasa. Hakuna taifa lolote wala kikundi chochote cha kijasusi duniani kitakachoweza kwenda kinyume na hiki ambacho Bwana Yesu leo anakitabiri. Na kwa unabii huu kama unabii wa marejeo, kwa sababu unabii huu ulikushatoka redioni, Bwana asema hivi: amemtia mafuta Urusi kuwa ndiyo dola la nane la dunia linaoenda kufanya mabadiliko na mageuzi makubwa ya dunia, litakaoshika mifumo hii minne ya kijasusi au kijeshi, mfumo wa kiuchumi, mfumo wa kidini na mfumo wa kisiasa. Siasa zote za dunia zitaanguka juu ya Urusi. Mifumo yote ya kidini na kimadhehebu itaanguka juu ya Urusi. Mfumo wote wa kiuchumi wa dunia utadhibitiwa na Urusi, na mifumo yote ya kijeshi na kijasusi yote itakuwa chini ya dola ya Urusi. Na hili ndiyo Babeli kuu kuwahi kutokea katika historia kwa juu ya nchi. Hili ndiyo Babeli ya uharibifu ambayo haina budi itatokea kuelekea moja siku hizo mwisho. Watakamata dunia, watadhibiti mifumo yote ya ulimwengu. Kila kitu kilichokuwa kimethibitika kama ndio kitu sahihi au chenye ubora kiwango gani, taifa lolote lililokuwa linaaminika kuwa ni kubwa, taifa lolote lililokuwa linaaminika kuwa lina nguvu ya kijeshi, lina nguvu ya kiuchumi, lina nguvu thabiti ya kisiasa, lina nguvu thabiti kwenye eneo la kidini na kimadhehebu, Bwana asema hivi, Urusi itadhibiti mifumo yote na mataifa yote ya ulimwengu yataanguka mbele ya Urusi. Na Bwana asema hivi, amemtia mafuta Urusi kuwa superpower ya dunia kama dola la nane la ulimwengu, na hakuna taifa lolote litakwenda kinyume na jambo hilo, wala kikundi chochote kitachoweza kinyume na hicho, asema Mungu mashuhuri Yesu. Kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe Usaa, kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania, kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia, kama anwani maalum kwamba muda umekwisha, watu watubu dhambi wageuke. Yesu anarudi mojawapo wa siku hizi. Amina.